Anapokuwa mume kuna wajibu wa kuwajibika kama mume. Anapokuwa mke huyu kuna wajibu wa kuwajibika kuwa mke. Kwa hili ni swala la kiroho, sio kama ulimwengu unavyotaka kupindua pindua mambo, kuharibu haribu mambo. Ni swala la rohoni linaloharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuwa mke kuna vitu vinavyopatikana kwako kwa ajili ya mume wako, na mume kuna vitu alivyoviweka Mungu kwake kwa ajili yake yule aliye sahihi. Kwa hiyo si kila mwanamke amebeba vitu vya kila mwanaume. Si kila mwanaume amebeba vitu vya kila mwanamke, kwa sababu ni mambo ya kiroho. Ndio maana Mungu anamuumba Eva anayefiti, manake aliwekeza vitu vya Adam kwake. Na ndio maana Adam anapomuona anamuona huyu ni mifupa, ni sehemu yangu. Kwa nini? Anaona kuna vitu vilivyoko kwake ambavyo Adam anaona vinatoshelezwa kwake, kwa Eva. Si kila mwanamke amebeba vya kila mwanaume, na si kila mwanaume amebeba vya kila mwanamke. Kwa lugha nyingine pia, sio kila mwanamke anafaa kuwa mke wa mwanaume yeyote. Na ukijua hii itakupa kuchunga sana unapoingia kwenye mchakato wa kuoa. Ni mchakato muhimu sana, na shetani amefanikiwa kuudaka kwa sehemu, na ndipo ambapo familia zinaanza kuharibikia pia. Ni eneo muhimu sana linaloharibu familia, linaloharibu ndoa. Ndoa ikiharibika, familia inaharibika, watoto wanakuwa hawana nyumbani. Ndoa ikiharibika, manake mmewaondolea watoto wasiwe na nyumbani, kwa sababu mkishaachana, huyu atalelewa huku, mwingine atalelewa huku, lakini mtoto hajui wapi aende, wapi ni nyumbani kwao, anakuwa hana.